Kwa jina naitwa Hadija Ramadhani Mchira, ni mkazi wa hapa, ni muhanga na ni kamati ya maafa ya Bochela. Jamani, serikali tunaomba kuiambia sisi sio wahuni na sio kana kwamba hatuna akili kuja kujenga hapa. Tuna akili zetu timamu, tumekuja kujenga tukiwa timamu. Na tunaoishi hapa wote sio kana kwamba sisi ni vichaa, vichaa wote wako Mirembe. Kwa hiyo tunaomba watujali na wajue kwamba sisi tuna familia, tunasomesha. Hali kama hii sio, huu ni mwaka wa 4 unaendelea, sio mwaka wa 5. Wachina wamekuja hapa kwa kujua kwamba ni msaada, lakini hakuna msaada uliofanyika zaidi ya maumivu. Kwa hiyo tunaomba serikali muiangalie, mkurugenzi wa jiji njoo eneo la tukio uone kilichopo. Usikae huko ofisini bila kujua kinachoendelea huku. Tunawaomba serikali muangalie na mjue ni jinsi gani tunavyoumia. Sisi ni wamama, tuna watoto, hatuelewi leo tunaenda wapi. Hali ndo kama hivi mnavyoiona. Tokeni njoeni eneo la tukio mje muone kinachoendelea huku. Serikali karibuni mje muone huku, msio wa kukatalia kwenye viti tu huko. Imeanza saa 9 usiku huko, tupo nje tunahamisha tu vitu huko. Hatuelewi tunaenda wapi, vitu tumeweka nje. Pesa zenyewe sasa hivi ni ngumu, biashara ni ngumu, hakuna mtu asiyojua ugumu wa maisha sasa hivi. Tunaenda wapi? Tushazoea kunyanyasika, tumechoka. Tumechoka. Huu mradi hatujui kazi yake ni nini. Kwa hiyo tunawaomba sana serikali, njoeni muone kinachoendelea huku kwetu.
Maisha kwetu sasa yamekuwa ni magumu, na ndio maana nilisema kwamba tunaishi kwa neema ya Mungu, kwa sababu mpaka sasa tayari nyumba zetu zilishajaa maji, hatuna pa kwenda, ni zaidi ya kwenda kupanga nyumba. Unaenda kuingia nyumba nani, huna pesa. Tuna watoto sisi, tuna familia, ninaenda kupanga vyumba vingapi? Nyumba Dodoma ni gari sana. Miradi yetu ipo huku, ofisi zetu za kazi zipo huku, biashara zetu tulikuwa tukifanya huku, lakini vyote sasa ni kama vimeteketea. Manake mimi ninatoka hapa, inatakiwa niende nikatafuta ofisi nyingine, ofisi inahitaji pesa. Nahitajika niende nikatafute nyumba, nyumba inahitaji pesa. Familia yangu niiweke wapi? Ama ndo kwanza kutafuta watoto wa mtaani? Manake nitashindwa kumudu watoto wangu wote mimi au kuwaweka katika nyumba nitakayopanga. Kwangu inauma sana. Sijua mama wenzangu, labda mimi kidogo naweza nikasema ni kijana nina nguvu. Je, kwa wamama ambao wameachwa na waume zao ni wajane, tunaishi na wajane wengi sana hapa. Wanaenda wapi? Bora hata wana wa Israeli walikuwa wakisaidiwa na Musa na Mungu. Na sisi hapa tunasaidiwa na vipi? Sisi tunatazama nyie serikali. Hapana. Sina la kusema.
Mimi naitwa kwa jina naitwa Ali Salum. Nasikitika sana kwa sababu wametuletea Wachina wachimbe mtaro. Huu mtaro walitakiwa wachimbe mtaro wa kutoa haya maji, sio ule wa kuingiza maji. Wao wamechimba mtaro wa kuingiza maji badala ya kuchimba mtaro wa kutoa maji nje. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie haya masuala na waje waangalie hao Wachina kweli kazi wanaofanya, na wana miezi na muda wao unaisha mwezi wa pili. Sasa mpaka sasa hivi hamna kilichofanyika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali ije waangalie hawa Wachina, ikiwezekana hata kesho waanze huu mtaro wa kutoa maji haya. Wananchi mpaka sasa hivi wanahama, wameshatoa vitu vyao nje. Kwa hiyo tunaomba serikali ije iwaangalie hawa Wachina waliowapa hii kazi. Nyumba kwa ujumla kwa haraka haraka zimeshafika nyumba karibu 30 ambazo sasa hivi zimeshapata maji.
Maji yanapita nyumba zaidi ya 60, 200. Hapa maji yanapita 30 mzee. Badilisha kauli hiyo. Maji hizi nyumba zote unazoona hapa ziko kwenye maji 30.
Nyumba ziko zaidi ya 800. Kwa hiyo bwana, ambazo ziko karibu na bwawa, hizi nyumba ziko zaidi ya 800. Kwa hiyo zote zimeshaathirika na maji na zinaingia zote, wameshatoa vyombo nje. Mpaka sasa hivi wako kwenye maafa. Kwa hiyo mimi naomba serikali tusaidie ije waangalie hawa Wachina hii kazi wanayofanya, na tunaomba waje wachimbe huu mtaro haraka sana.
Wamekuja kushangaa hapa. Hawa wote hapo
Nafikiri langu ni hilo bwana.
Asante. Naitwa Paulo Lazaro Yohana. Wachina wananihitaji? Kwa jina naitwa Paulo Lazaro Yohana AK Mgonganyoka, mwenyekiti wa kamati ya maafa. Hii changamoto tuna miaka naye sasa hivi tunaenda mwaka wa 6 huu. Tunajaribu kuongea na viongozi mbalimbali, wanakuja lakini bado hatupati msaada wa kudumu. Sasa hivi ambacho tunacholia zaidi barabarani, ule mtaro wa TANROADS ule.
Ambao umetengenezwa ndio unaoleta maji. Unaona maji mengi yanayokuja huku, haya ndio yanayoleta maafa makubwa sana, kwa sababu ule mtaro umejengwa chini ya kiwango. Kwa hiyo maji yanapita juu ya ile kalavati lao, maji ndio yanaingia huku. Jambo la pili, tulikuwa na mradi wa tactic hapo chini. Huu mradi wa tactic umesainiwa tarehe 20 Novemba 2023. Wachina walitakiwa waanze site, mpaka sasa hivi unavyoona wameshatengeneza hata kilomita 2 hazifiki. Kwa hiyo changamoto yetu bado ni ile, tunalia na serikali. Mkandarasi aliyoko hana msaada, na pia serikali kwa upande mwingine inatakiwa kusaidia sisi wananchi, kwa sababu mpaka sasa hivi unavyoona zaidi ya kaya 300 zinaingia kwenye maji mpaka sasa hivi. Sasa hatujui serikali ina mpango gani na sisi wananchi wa upande huu.